Mwanaume mmoja nchini India amekiri kumuua na kumpika mke wake kufuatia mzozo mkali kati yao. Kwa mujibu wa Mail Online, Gurumurthy mwenye umri wa miaka 45 aliwaambia polisi wa Rachakonda huko Hyderabad kwamba alimuua mkewe Venkata Madhavi mwenye umri wa miaka 35 ambaye aliripotiwa kutoweka tangu Januari 16. Mstaafu huyo wa jeshi aliwaambia mamlaka kwamba alimuua mkewe wa miaka 13 baada ya kumgonga kwa nguvu ukutani na kusababisha kifo cha papo kwa hapo. Gurumurthy ambaye ni baba wa watoto wawili, kisha alidai kwamba alikatakata mwili wa mkewe kwa kutumia kisu cha jikoni kabla ya kuchemsha vipande vya mwili wake. Baada ya kuchemsha, Gurumurthy aliwaambia polisi kwamba aliweka mifupa ya mkewe kwenye sufuria kwa masaa 5 hadi 6 na kutumia damu na unga kusaga mifupa yake. Inasemekana kwamba alitupa nyama iliyosalia na mifupa iliyosagwa kwenye ziwa la Meerpet. Polisi walichukua ushahidi ulioonekana ikiwa ni pamoja na sufuria na kisu kutoka kwenye nyumba ambapo inadhaniwa uchinjaji ulifanyika. Timu za uchunguzi wa kimatibabu pamoja na kikosi cha mbwa zimekagua maeneo karibu na ziwa kutafuta mabaki, lakini hadi sasa wamekosa mafanikio katika jitihada zao. Hatuwezi kutegemea tu tuhuma, tunakusanya ushahidi wote wa kiufundi na kisayansi. Uchunguzi wa kesi unaendelea, msemaji wa polisi aliambia gazeti la The Indian Express. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.